Yes, bana, kukiwa na mambo mengi ambayo yanaendelea sana kwa kutrend katika mitandao ya kijamii, na mimi nakuletea moja kati ya performance na moja kati ya matokeo ambayo yamepatikana katika klabu ya Simba kuelekea kilele cha Simba Day hapo wakati Simba Sports Club wakicheza mechi ya kutamatisha maadhimisho ya kilele hicho, Simba wakikutana na APR kutoka nchini Rwanda. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni moja kati ya utambulisho ambao Ahmed Ally ameufanya na moja kati ya staili ambayo imekuwa ni ya tofauti sana, na vitu vingi ambavyo vinazungumziwa katika mitandao ya kijamii ni jinsi ambavyo Ahmed Ally amekuwa akija na matukio mapya ambayo hayajawahi kufanyika katika Simba Day au katika sherehe zozote katika football. Kwa hiyo baadhi ya watu wanakuwa wanasema kwamba Ahmed Ally ni mtu mgunduzi wa mambo tofauti tofauti, na ni kama anawafundisha wasemaji wengine jinsi ya kufanya na jinsi ambavyo inatakiwa sherehe iwe. Lakini hapa ngoja nikuletee kikosi ambacho leo kimeshuka dimbani kuwavaa APR, kikosi cha kwanza ambacho kilisimama vizuri. Gorini alikuwepo Salim, lakini pia namba 2 alikuwepo namba 3 Hussein Shabalala, lakini namba 4 alikuwepo Chemalon Fondo, lakini namba 5 akawepo Chamou, namba 6 akawepo Ngoma, 7 Joshua Mtale, namba 8 akawepo Mzamiru, lakini namba 9 akawepo Steven Mukwala, namba 10 akawepo Ahoua, lakini namba 11 akawepo Wes Fundi. Kwa upande wa APR namba 1 alikuwepo Pavel, lakini namba 2 alikuwepo Nyomgabo, namba 3 alikuwepo Ninyigena, lakini namba 4 alikuwepo Nshimanyina, lakini namba 5 alikuwepo Mbinyiringo, namba 6 alikuwepo Mugisha, namba 7 akawepo Tadeo Rwanga, Tadeo Rwanga namba 8, yes, namba 9 akawepo Dauda Awai, lakini namba 10 akawepo Lobinenka, namba 11 akawepo Lamine B, na hiki hapo ndo kilikuwepo kikosi cha ambacho APR wamekutana na Simba katika pati ambayo au tuseme kilele cha Simba Day ambacho kimefanyika Agosti 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hasa kukawa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinazidi kuendelea kwa upande wa Ahmed Ally, au tunaweza tukasema kwa upande wa Simba Sports Club, game ambayo imetamatika kwa Simba Sports Club kuibuka washindi wa mabao mawili. Bao la kwanza likipatikana kwa Debora Fernandes Mavombo, bao likipatikana zuri kwa kipindi cha pili, dakika ya pili tu, hilo likiwekwa kimiani na Debora Fernandes Mavombo. Lakini bao la pili likipatikana kwa njia ya foul ambayo imechezwa na Balua na kuiandikia Simba bao la pili ambalo lilipatikana katika mpira wa kutenga, na hayo mabao mawili yakawafanya Simba kuibuka kinara katika mechi hii ambayo ilikuwa kutanisha Simba Sports Club na APR ya Rwanda, katika mechi ya kuhakikisha wanakuwepo wanakimaliza kilele cha siku ya Simba.